Mtu Afande Deeno na Afande Deeno ako na YouTube channel pale hivyo, fika YouTube channel ya Afande Deeno, subscribe, share, comment and
Subscribe.
sasa subscribe.
Ai.
Nalalisha. Leo tuko na Mbogi ya Chochee aka Mbogi ya Chorea Chorea. Kuna story niko nayo hapo hivi, walinipigia jana simu wakasema wanataka kuniona na wakaniomba nikuje na uniform. So I come in with peace na kuja na amani, sina pressure yote, na kuja nataka kuwekelea story moja safi pale hivyo inaendelea na inaendelea kuchomea ama vijana. Ama vijana na masista zetu ni vijana ni mayouthman wame change na wame reform. Me I can testify that. Na huyo mmoja mwenye anataka nyama ioze, chunga sana, si ndio? So sijui nianze wajitambulishe from my right ama left.
Chore.
Nianze right, si ndio? Ikuje hivi ladies first, alafu imalizie wapi? Gaza wale wanataka kufunga kuku.
Mimi ndo nataka
Ai, sawa basi si ndio majina, si ndio?
Yote wa mwisho.
Ama unajichanga mama nani? Pale.
Mi najiita Tar Mama Mama Dion.
Ongea kama msee amekula mbondo wewe, ni nini?
Mi najiita Tar Mama Mama Dion.
Tarima ama Mama Dion Karembo mwenyewe hapo, si ndio? Si unaona? Lakini hayuko soko sasa ya shato. Tuko na nani?
Mi naitwa Ama.
Ama.
Eh.
Ni ama ama nisiame? Si mnamjua anakuja kubarikiwa very soon, very soon.
Kweli kweli jo.
Mi naitwa Shifura, Shifura hapa.
Shifwefwe mwenyewe.
Bana jo siku zote.
Jo, mi naitwa Dhioto.
Odhioto.
Mi najiita Gaza Slim here.
Gaza Slim ndo alikuwa malizie.
Mimi najiita Ufunike.
Judas siku zote.
Bana, Ufunike in the house.
Ofweneke, Ofweneke.
Bana.
Napenda. So shughuli iko hivyo wase. Kuna kijana, oh, kuna mse, Oh, jabonga.
Ha.
Bana, not nice, not nice hapa Mbogi ya Chochee.
Not nice, it wasn't nice for you to keep quiet like that.
Was forgotten.
Kiasi asaulike. So Alma, kuna story alinipigia jana simu, saa 5 hivyo. Akaniambia ni aje Afande Deeno, kuna shughuli iko hivi na hii. Na kuna kijana wetu mmoja alinyambisha sheria.
Bana.
Na sisi kama mayouthman tumereform, hatutaki ubombo kla.
Jo.
Tunaona? Hatutaki ujinga ina happen mtaa.
Tuko
So wakaniomba nikuje ndio tusafishe hii story, tujue story venye inaendelea. Na mimi niko ready na niko hapa. Tumeshiba, nashukuru sana Alma amesababisha together na mama
Dion.
Dion na Shifura. Gaza alikuwa anakatakata vitunguu lakini akaacha. Ndio iliacha nani pilipili? Iliacha nani pilipili? Aya, pause hiyo, kata hiyo ndo sasa tuanze story. Alma alinipigia simu nikasema nda come through. Asubuhi wewe ndio umeniamsha. Ulikuwa na pressure kama mama. Shida ni gani?
Eh. Jana kusema ukweli, jana siku ilianza fine. Tuliamka tukaenda swimo.
Aya, jana mlikuwa simu?
Jana tulikuwa swimo.
Na mnasababisha na mwezi nitagalo. Ehe.
Unajua saa wewe ni afande, hatujui pia kama uko na vitu zingine za kufanya.
Ai, mi kwanza ni float kwa maji. Mi float kwa maji mbaya sana. Ehe. Hiyo ilikuwa ni saa 3, mlikuwa mmeenda simu wapi?
Tulikuwa tuenda swimo hapa Fun City.
Hii iko wapi hiyo?
Iko Utawala.
Oh, utaa. Ehe.
Eh. Tulikuwa tumeenda si wote mpaka huyo Deeno. Tukapost after saa tutoke swimo, tukapost the videos zenye tulikuwa tumeenda nayo swimo, tukapost. Sasa hatukukuwa, unajua pia sisi ati tunanunuanga bundles hizo that much.
Una post ya mahali kuna mneti na unaondo.
Mahali kuna mneti tunatoka. Sasa baadaye ndio mi nikatumiwa pic na rafiki yangu wa WhatsApp, kwa WhatsApp akatuma akaniambia, "Umeona hii?"
Ehe. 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 Kwa WhatsApp sasa.
Nikaangalia nikashangaa, kwani rada?
Ehe.
Si tukashangaa huu si ni Deeno, na hapo imeonyeshwa TikTok gangs. TikTok gangsters.
Kweli kweli.
Ehe. Ehe.
Juu mtu mmoja alienda akaiba,
Aliiba nini?
aliiba simu.
Simu tu?
Simu tu.
Tenje.
Tenje mula
Haitenjadi si ado mingi yani
Bro, mkopa.
Tenje hadi si do mingi ndio hii.
Simu yenyewe ni hii. Aya, mshaipata?
kitu imbo.
Tuli make sure tumeichukua because hata sisi hatutaki hiyo ujinga, kusema tu ukweli, unaona kila boy hapa si ati hawakuwa anafanya hizo vitu we, kila boy walikuwa wanafanya hiyo shughuli, lakini kila boy hapa wakapitia lesson na wakaacha, na si lesson yenye pia ule hajapitia.
Kama ehe. Ujinga, ehe. Shughuli ya Na wamelala. Na haikuwa rahisi definitely.
Na haikuwa rahisi.
Ehe.
Sasa hata hiyo kidogo yenye tunapata tunashukuru Mungu, tunalala.
Una learn.
Hata ndo hizi gwanda zao ziko hapa nyuma ya hii taya, zingine ziko na huku, ndio hii trouser moja. Hizo ndo zinakwanga zao za kudhora.
Za kudhora mtaa.
Sasa unajua hao walikuwa wanaamka wanaambia, "Deeno rada, mrasta mrasta rada, si twende tu tuingie ingie." Sasa kitambo alikuwa very hard working.
Very active.
Lakini saa juzi hizi juzi juzi hata ukiangalia video zetu za kitambo hana tattoos, ako tu na sisi, ako active. But siku hizi ukiangalia video za sahii ako na tattoos, ako na ile umauru.
Ako na mauru fulani imeanza kumuingia.
Na pia pressure.
Ni marafiki
Ni
Marafiki
wanamwharibu.
marafiki sasa.
wabaya.
Sasa hawa mabeshte zake ndo wanakaa mingi, wanakaa na yeye, wanakaa wanabonga vitu zenye ni mbaya, wanaenda na yeye.
Marafiki ndo wabaya.
Si ati namtetea, you know you can't say that the sheep is white and it's black, si ndio?
It's black. Kama ni black ni black yenyewe.
Kama ni black ni black. So nikaambia siku moja nikaambia Deeno, "Deeno, si basi utuambie." Tukamkalisha chini, tukamuuliza juu uenda tulianza kumwona sasa ako na do na si do ya kudhora, tuseme kapo thao 2, thao 3,
So mlianza kuona kona tu pesa ama ni what happened? Alikuwa na pesa kama ngapi hivi?
Unabaya.
na unajua si
Unajua ni anapiga news dogo dogo, unajua sana kujifundisha. Sasa unaona, sasa
So dhao mbili inafanya tu hiyo ni ujinga.
na ni pesa imeisha ujinga, ni pesa ime ati pesa. Ni pesa nimeshema,
Ameng'oa. Amesema pesha. Ameshema tena.
ni pesa yenye make sense.
Walai, dhao mbili hata sisi moriji yenyewe. Sasa hata hii simu ndio inaharibia jina walai msee.
Hebu niambie.
Jo bana.
Hebu niona kama simu
Wewe ona.
Jamaa.
inatuharibia jina.
Hii ndio simu inaharibia makajana jina mtaa. Vijana wamereform, vijana tumeona wakipiga content safi pale hivyo.
Wana reform.
Ma advice pale hivyo nini TikTok, unaona? Hiyo ndio ni ujinga. Huyu kijana amesema anaitwa Deeno.
Eh.
Ai, Deeno kama mimi.
Unaharibisha jina kubwa hadi.
Bana.
Eh?
Hiyo ndio ni ujinga wala hii fai. So tunasema hii ujinga itulie, hii ujinga iishe, hii ujinga izame, si ndio? Tunasema mavijana wa reform, tunasema ma youth man wa change na hatutaki ujinga ya kuona.
So unaona ujinga yenye aliduni mwenye itenje kumbe ni fan. Yeye akaenda akaninia mtu mwenye anamjua. Unajua nika mimi nikukujia, unajua mimi ni ama wambugia choche na nikufanye kitu mbaya, si utaona tu akapata advantage.
Si ndio lazima.
Sasa hapo ndo I think akaenda akaambia makarau ni huyu na huyu na ni Wambugi ya Chochee.
Lazima.
Sasa unajua people are thinking that we are also thieves.
Nyinyi mlifanya hiyo shughuli collectively.
Sasa sisi hata tuko willing kurudisha hii simu leo hii na tuambie huyo madam kama anaweza enda basi atoe hadi basi jina yetu. Juu unajua waru moja itaharibu hizo waru zingine.
Gunia mzima.
Na hatuwezi kubali.
Si fiti.
Unaing'oa tu, unaitoa
Kubali.
Si fiti,
tu waru.
Umechorea.
si fiti.
Umechorea chorea hiyo.
Gaza, history na inakubambaje ama unaionaje historia ya kutanzua watu?
Mi chenye iko mimi mwenye mi naeza omba pole kwa mwenye aliibiwa, alafu bado atusafishie rada bado.
Kweli.
Kitu kaa hiyo.
Juu wenyewe unaona sasa tuna trend, si ndio? Unapata live zetu zinafika hata Rwabe.
Jina ni kubwa.
Unajua si rahisi ati kufikisha ati live wa Rwabe.
Ni kweli.
Na ni karibu ka daily hivi, si unaona? Sasa hata kama kuna gigs ina trend, unaona vibe bado hii. Alafu sasa ndio hiyo waru moja sasa ndio hiyo ina come through, inakuja kuharibu ati gunia mzima. Na ni gunia sasa imesafishwa inafika ndonyo msee. Si fiti. Unajua inapaswa kwa hivi kidogo kidogo nasikia madverts zimeanza kukuja. Si ati nini? Hii story unaionaje wewe msee? Ah, I mean si alitaje? Not nice. Ehe.
Hiyo story ya kuuguza uguza hiyo kwanza ya kuharibia jeshi ya Chochee jina. Achoree kwanza.
Achore.
Eh.
Hiyo ni ujinga sasa, hiyo ni ujinga.
Sasa ni mbogi imereform inadai kuform, si ndio?
Na form ni kureform na Afande Deeno.
Bana siku zote.
Juu.
Hakuna story nyingine.
Chorea chorea.
Kama utaongea. Unasikia njaa tupige tena? Ama nimfunike na kubo? Tuambie alifanya nini?
Okay.
Tulimpata na Njeri.
Ah ah.
Shida, mbona leo nakaa uko chini leo? Shida nini?
Nimeshiba, nimeshiba.
Ukishiba tena ni shida.
Kishiba jiongee.
Kamera ngana.
Ukishiba tena ni shida. Na ukiwa njaa pia ni shida, si ndio? So utakuwa unafanyaje?
Mm.
Unapiga kitu kama spaghetti, si ndio? Kitu light, si ndio?
Mm.
Shifura. Unanyamaza sana. Tupatie hata kama utatusi polisi basi uambie.
Sitawatusi polisi.
Polisi wanafanya kazi fiti poa.
Ndawaambia tu ule mwenye alimpost huyo polisi mheshimiwa Atusame, asame huyo bro yetu juu yenyewe alikosea na hiyo tenje itarudishwa. Juu yenyewe alipatana na geng hiyo ambayo ikamfunza hizo stuff kaa hizo.
Na hii huyu jamaa anarudishwa hapo kwa Mbogi Choche ama ameenda hivyo akienda?
Huyu jamaa ameenda akienda.
Aende tu akienda.
Sasa kwa hivyo aenda kie. Juwezi kuja kwa hapo kutuharibia jina na sisi.
Tamaa iliyo ofisi.
Juu unajua pia, unajua ingekuwa ni kitu ati Odhioto na yeye wamefanya.
Pamoja.
Odhioto huyu Mnati na yeye wamefanya. Ingeeleweka, tungesema sasa nyinyi mnakaaje? Mnapewa tu advice zenye hamfuati kwa nini? But ni huo mmoja, sawa. Alafu ingekuwa ati hawa wa unaona sasa hiyo nini ya TikTok pia inatusaidianga live hizo gifts, si ndio?
Sana.
Unaridhika na hiyo kidogo yenye Mungu ameamua kukupea juu juu nini ingine mbele inakaa.
Ujui what next. Ni
Sasa wewe tamaa iliua fisi. Sasa sisi hatutaki ati I end up in a bad position.
Ni kweli, is a very nice advice. Na hiyo ujinga ya vijana kusnatch kutanzua mama, ni ujinga ilipitwa na wakati, si ndio? Siku hizi wasee wanachemba, siku hizi wasee wanaingia mjengo, siku hizi wasee wanaingia hata betting sites, si ndio? Wasee wanaekelea, siku hizi wasee kwanza hata wamekuwa creative. Unapata msee hata ako njaa hajakula, lakini anajitu juu anajua hii shughuli kuna siku moja tu italipa. Si ndio? Tenga tenga ametoka tu hivyo na tenga tenga ameomoka. Ama nyinyi mjaona? Hebu niambie siku moja chorea chorea tumepanda tu tumechorea gari na train. Sasa ni juu kwa juu.
Inshallah.
Na inawezekana kwani iweze. Si ni Mungu? Na Mungu ni mmoja na alisema ako kwa kila mtu, ako area juu ya kila mtu, unaona?
Inawezekana.
So mi ujinga mi sitaki kusikia tena na any member anafanya ufala kaa hii. Juu unajua pia mimi ndaitwa nikuje niwasafishie jina. Alafu sasa naambiwaje?
Alafu tena
Unajua sasa ndaanza kung'orewa. Unawasafishia na huku ndo wanafanya, sisi ndo tunajua, sisi ndo tunaishi huku, unaona? So as much as tunataka tusafishe jina kwa mneti pia kwa ground, ndo pia mimi nikuwe safe.
Bana.